Kwenye masuala yanayofungamana na elimu, wanafunzi wasiopungua 2,000 wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu baadaye mwezi Septemba wanakabiliwa na tishio la kutopokea fedha zao za mkopo kutoka kwa shirika la HELB kutokana na umri wao mdogo. Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa HELB Charles Ringera amefafanua kwamba iwapo wanafunzi hao watafuzu kwa ajili ya kupata mkopo, fedha zao zitahifadhiwa hadi pale watakapopokea vitambulisho vya kitaifa. Ila anavyoarifu Shadrack Miti, tofauti na masharti ya mikopo ya HELB ambao ni lazima kila mwanafunzi awe na kitambulisho cha kitaifa, wanafunzi hao watapokea fedha za udhamini wa masomo yao, yani scholarship, kutoka kwa hazina ya vyuo vikuu.
These are the amounts that we have been using.
Takwimu kutoka hazina ya vyuo vikuu zinaonyesha kwamba kufikia sasa wanafunzi wasiopungua 6,000 wametuma maombi ya udhamini wa masomo yao ya vyuo vikuu, yaani scholarship, chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu.
We expect that it will not be 100%. There are students who will opt not to apply. But the position is that we will want to accommodate every student because the funds are available for every student to get these funds.
Ila ipo changamoto ya baadhi ya wanafunzi kutokuwa na vitambulisho vya taifa kutokana na umri wao mdogo. Ingawa ofisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya mikopo ya elimu ya vyuo vikuu HELB Charles Ringera amefafanua kwamba wanafunzi hao wana uhuru wa kutuma maombi ya mikopo kwa kutumia vyeti vyao vya kuzaliwa na nambari ya usajili kwenye mtihani ya KCSE, hawataruhusiwa kupata mikopo yao hadi pale watakapopata vitambulisho vya taifa.
ID is very important for purposes of identifying the student, particularly post when they are repaying the loan. That's number one. Number two, the law of contract. The law of contracts is that you cannot contract with a minor. So if you're underage, then you cannot be able to contract. A loan is a contract.
Mbali na shilingi bilioni 19.6 zilizotengewa mpango wa udhamini wa masomo ya vyuo vikuu, yaani scholarships, serikali pia imetenga shilingi bilioni 27.6 kwa ajili ya mikopo ya HELB.
By 2028, on this model, university financing will require 145 billion from loans only. So scholarships will also be looking at another maybe, I don't know, another maybe 75 billion.
Wakizungumza mjini Naivasha kwenye kongamano la kuhamasisha wanahabari, wakuu wa halmashauri ya HELB, hazina ya vyuo vikuu na kituo cha kuratibu usajili wa wanafunzi vyuoni KUCCPS waliwataka wanafunzi kuharakisha mchakato wa kujisajili ili kurahisisha utoaji wa mikopo na udhamini.
From the funding perspective, if you change your program, the money will follow you to where you are going. If you change from Maseno University to Rongo, your scholarship and loan must be transferred from Maseno University and it must go to Rongo. This is why everyone has to ensure that it is done in good time. So the money will follow the student, and that is why it is a student-centered model. This group, the cohort, we shall be able to allow them to apply because we have budgeted for them. Our prayer is that they do not apply late so that they are locked out by the universities. Remember also the university has got a calendar to implement.
Wakati huo huo, kituo cha kuratibu usajili na usambazaji wa wanafunzi vyuoni KUCCPS kimebaini kwamba mfumo mpya wa kufadhili vyuo vikuu ulileta usawa kwenye uteuzi wa vyuo kiasi cha kuvifanya baadhi ya vyuo vilivyokuwa vikipuuzwa hapo nyuma kuwavutia wanafunzi wengi.
All the numbers of in public universities went up. I can give an example of Garissa University, where there were a lot of concerns because of the institution not being able to attract students. When we just opened for, we did the simulations for first revision, they had already over 1,000 students. And in the past, I don't think they would even attract 200 at most.
Shadrack Miti, KTN News.